Ambavyo hatuvitangazi, ndio maana mvijui. Tumekubaliana siku hizi ukiwa unampa hela ya watoto mwenzako, basi mgee mbele ya watoto, kwa sababu uzoefu wazee kadhaa ukizungumza nao ambao wana stress na baadaye wanakufa. Baada ya muda, miaka mbeleni, kuna baadhi ya wamama wanachonganisha wame zao na watoto wao. Ikitokea kibinadamu mnagongana gongana, basi ya kwetu yawe ya kwetu, tusipandikize watoto wetu chuki, sawa eh? Sababu wamama mnakaa na watoto muda mrefu na wanawasikiliza. Mama hata akiwa wapi anawaza watoto nyumbani. Sisi unaweza ukapuyanga, watu wanaenda kwenye vita Kongo huko, maaskari wengine mapolisi wanakuwa deployed huko, sio nchi zingine mwaka. Lakini kwa mama sio kawaida. Kwa muda mwingi mama anakaa na mtoto. Kwa hiyo nachoendelea kusema ni nini? Mama ana nafasi kubwa sana ya kufanya mtoto aweje, kuanzia tabia zake, kwa maana uwezo wake wa kujua lugha ya kwao, mapambano ya kiuchumi, kesho ya mtoto asilimia nyingi ipo mikononi kwa mama. Kwa hiyo niwaombe dada zangu, mama zangu, tujitahidi. Mimi hapa hii kama changamoto tu nawafikirisheni kama changamoto, lakini ukweli mnafahamu watoto wengi wa kike ambao wanalelewa na mama peke yake, kwa utafiti wana nafasi kubwa sana kwa mama, wana nafasi kubwa sana ya kutoenda vizuri. Lakini baadhi ya mama wanavaa majukumu ya kibaba, wanamshughulikia mtoto vizuri, wanamlea kimaadili, na mtoto akianza kukengeuka, mama anakuwa mkali mwenyewe, mtoto anakaa kwenye mstari. Sawa sawa jamani. Lakini ambacho tumekizoea siku hizi, mama anakwambia we Shabani unasumbua, ngoja babako arudi jioni nitamwambia. Kwa hiyo mama anajiandaa kumsemea mtoto aliyekosea kwa baba. Kwa maana yake mtoto anachukua nini pale? Ah, kwamba mama ana noma, maza mbona fresh tu ana noma. Anaogopa baba akirudi kazini huko anahangaika. Kama amesafiri akirudi anajua atakuwa na msala. Mama akiwa nyumbani hamna shida. Kwa hiyo watoto wengi wanaharibikiwa kwa ajili ya mama kutaka kupendwa sana na watoto, kumchekea chekea. Kwa sababu mna nafasi kubwa kukaa na watoto, mmetulea sisi, tumesogea sogea, lakini nawaambia ninyi, lakini hasa wamama wapya watarajiwa, wale vijana wenzangu, tujitahidi, vaa majukumu ya ubaba na umama, hakikisha mtoto anakuheshimu wewe mwenyewe. Kama kuna jambo ovu anafikiria, amwaze mama, mama atanizingua, mama atanipiga, sio kusema mama atanisemea kwa baba. Kwa hiyo baba akifa, maanake mtoto anaona sasa fungulia mbwa, anazurura anavyotaka, watoto wanakuja kuharibikiwa. Kwa hiyo la kwanza. Lakini juu yake na sisi wanaume tumesema hapana, kwa sababu tukizeeka watoto na mama yao wanaunganaga, alafu sisi tunaonekana tulikuwa tunawapiga sana, tunawaonea, hatulipi ada, hatununui madaftari, lakini tunafahamika kwa kuwapiga. Kwa na sisi siku hizi hatutaki. Ukisema subiri baba arudi, na mimi nikirudi naambia mwanangu, umefanyaje? Umeenda mtoni kucheza, ujaenda shule? Naambia safi sana, pumzika. Kama unaona hii ni sahihi, na sisi tunasema haina shida, na sisi tunapenda kupendwa na watoto. Kwa hiyo hatutowachapa huko mbeleni. Kikao chetu cha Baba Tanzania, hii ni ajenda tutaijadili mwezi ujao.